بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasema asante sana msikilizaji mpendwa kwa kuchukua fursa hii ya kuelimika katika dini ya haki kwenye kipindi hiki cha Ilmu Yenye Manufaa. Ilmu Yenye Manufaa ni kipindi kilichotayarishwa na the QSSEA Production, the Quran and Sunnah Society of East Africa.
Hakuna masala kama haya. Hakusibu Sheikh Ibn Uthaymeen. Wewe wasema Ibn Uthaymeen hakusibu, wewe nani? Wewe watakuwa kauli ya nani katika masala haya? Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba ni jambo ambalo la khilafu, na wako kama alivyosema al-Ustadh al-Fadhil kwamba wanazuoni yako na kauli tashika. Wewe ikiwa unataka kutuita mahizbi, ita mahizbi. Jumaa tutapiga video kwa sababu ya dawa na mihadhara insha Allah tutaendelea. Liyahlika man halaka an bayina.
Kwa hivyo hukumu ya Uislamu juu ya mchawi ni kuuawa, awe mke au awe mume. Ila tunataja ya kwamba si sheria ya Kiislamu na wala si ruksa kwa Muislamu yeyote yule, mimi au wewe, kwamba umemjua mtu fulani kwamba ni mchawi kwa njia moja au nyingine, alafu ukachukua hukumu wewe kwamba hukumu yake ni kuuawa, ukanawapanga ukienda kumkatakata. Si sheria ya Kiislamu na wala si hukumu ya Kiislamu.
Tungejua tu maana matatu ya amin. Amin ni kuwa maana ya kwanza, Ibn al-Anbari anasema kuwa Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema maana ya kwanza, watu akisema amin ina maana kuwa kadhalika yakunu, hivyo ndivyo itakavyokuwa, yani tuwe hivyo. Maana yake ni kuwa ukisema ghairil maghdubi alaihim ihdina siratal mustaqim, tuthibitisha katika njia iliyonyoka. Ghairil maghdubi alaihim, sio njia ya wale waliokasirikiwa, wala dhalin.
Tusome vitabu vile kwa kutaka kufaidika kupata ilmu katika sehemu ambayo utayapata masala haya kwa uzuri. Rudi katika Sharh al-Mumti, wallah utayapata vizuri. Sheikh Uthaymeen ameyaeleza kwa insafu na kwa ilmu kwa yule anayetaka masala haya. Lau hutaki, sema haya ni maukifu yangu mimi, maukifu yangu mimi hili bwana liona halifai. Wewe mwenzangu kama lafaa sawa, fabiha wa neema, lakini sio unihizibishe mimi kwa sababu ya nini? Ya kwamba naonekana katika moving camera, tena sichezi ngoma, naonekana kwamba nawalingania watu dini.
Na kujifundisha kusoma. Basi alikwenda kaandika makala akaita Hatari Nyeusi. Hatari nyeusi, yani kuna hatari ambayo ni nyeusi imetukabili mbele, ya kuwa tutakuja wakati ambao wale ambao leo tuwaona kuwa ni wafagiaji na wao ni wenye kusukuma misingi maji ndio watakaokuja kushika kazi kubwa kubwa, na sisi ndio ambao tutashika kazi za kufagia na kusukuma misingi. Na leo hakuna mtu si.
Tafata Umaru ila rajul, Umar akamwangalia yule mzee akamwambia, ajiita ilayya tashku uquqa ibnika waqad aqaqtahu kabla an yuiqaqa. Sikiza hiyo lugha namna ilivyo. Ambia wewe umekuja kunishtakia uquqa ibnika, mtoto wako akukosea. Uquqa iko kaa, lakini sahali sahali, uquqa ibnika, na wewe kad aqaqtahu. Kuna tofauti uquqa na aqaqatahu.
Kitu kingine ni katika mikebe ya vyakula. Ushawahi kwenda mara nyingine unaona mkebe imebonyeka hivi katika vyakula. Imeonekana mikebe ikibonyeka inaleta athari kwenye, kuna ugonjwa fulani inaitwa Clostridium. Na hii Clostridium ni katika magonjwa hatari sana na hupatikana sana, mojawapo ya njia inayoletwa na haya vyakula vya mikebe ambavyo vimebonyeka tayari. Kwa hivyo chakula cha mkebe kimebonyeka usichukue.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. معاشر الإخوة والأخوات, tupenda kutoa shukrani za dhati kwa muhadhar ambaye aliyetangulia Ustadh Ahmad kwa muhadhara wake ambao qayima uliokuwa wazungumza juu ya yale mambo saba ambayo yenye kuangamiza, na tutarajia insha Allah Tukiwa hai na uzima, labda mada hii kuendelea katika daura ambayo itakayokuja, kwa sababu ni mambo ambayo Muislamu lazima kuyajua na ni hatari lau atayafanya kwa kwamba yatampeleka katika maangamivu. Twaonelea kwamba inshallah mada kama hii kuendelea katika kikao kitakachokuja cha mihadhara yetu insha Allah kama tutakavyotangaza. Sasa nafikiri ni wakati wa muhadhara wa hukumu zinazofungamana na siku ya Ijumaa na adabu zake, ambapo muhadhara kama huu tuliueleza siku ya Jumamosi katika kipindi cha kwanza, tukataja baadhi ya mambo muhimu yanayofungamana na siku hii ya Ijumaa, fadhila zake na baadhi ya mambo ambayo yanayofungamana na utukufu wa siku hii kama ilivyothubutu katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwishowe tulimalizikia tulipokuwa twaeleza kuhusu ahkam za zinazofungamana na sala ya Ijumaa, wakati ambao unaosaliwa sala hii ya Ijumaa, tukaonesha kauli mbili ambazo zilizothubutu katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, ya kwamba wakati wa salatu aljumaa kuna wakati ambao unaosaliwa kabla zawal na una wakati ambao unaosaliwa baada ya zawal. Tukaeleza hadithi ambazo zilizothubutu kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali baada ya jua kupendukia, yani baada ya zawal. Na tukaonesha kwamba wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali baada ya zawal, ambao hapa ndipo tulipofika, na tukaonesha athar za masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim zilizothubutu ya kuonyesha ya kwamba waliswali na wengine wakaswalisha salatul jumaa wakati wa dhuha, ambao ni jambo ambalo limethubutu. Kwa tukasema ya kwamba wakati mwingine lau Ijumaa itaswaliwa saa 6 kasrobo, watu wasije wakastaajabu wakasema ya kwamba mbona inswaliwa mapema jamaa, watu watuletea dini mpya, na hali ya kuwa ni jambo ambalo limethubutu na masahaba hawangelifanya isipokuwa walilitukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri kuna athar ambaye aliipokea al-Imam Ibn Abi Shayba katika kitabu chake kutoka kwa Sa'id ibn Suwaid, asema salla bina Muawiya al-Jum'a dhuha, ya kwamba Muawiya Amirul Mu'minin radhiyallahu anhu alitusalisha swala ya Ijumaa wakati wa dhuha. Na tukasema ya kwamba wakati wa dhuha ni wakati gani? Ni wakati ambapo wa mapema kabla ya wakati wa dhuhuri, lakini Muawiya bin Abi Sufyan aliswali. Na katika riwaya nyingine vile vile ambayo Ibn Abi Shayba alitaja kutoka kwa sahaba Abdullah bin Salama, asema ya kwamba salla bina Abdullah bin Mas'ud aljum'a dhuha wa qala khashitu alaykum alhar. Asema Abdullah bin Salama, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu alitusalisha sisi sala ya Ijumaa wakati wa dhuha, akasema baada ya kusalisha, khashitu alaykum alhar, mimi nilikuwa nawachelea jua au joto, nilikuwa nachelea joto likawa kali, jua likawa kali, ndio nikaisalisha swala hii wakati kama huu. Kwa hivyo kama anavyosema al-Imam al-Shawkani katika kitabu chake Nailul Awtar ya kwamba alipozileta hizi athar Na dalili ya kuonyesha kwamba swala hii ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiswali wakati wa dhuha, akasema ya kwamba fahadhihi al-athar an haulai as-sahaba al-akhyar kabni Mas'ud wa Jabir wa Sa'id wa Muawiya tadullu ala jawazi al-amrayn. Athar zote hizi kutoka kwa masahaba watukufu kama Ibn Mas'ud na Jabir na wengineo ni dalili ya kuonyesha mambo mawili, imma kujuzu kusaliwa sala hii ya Ijumaa baada ya zawal na kabla ya zawal. Alafu akasema wabihi kana yufti al-Imam Ahmad rahimahullah wa huwa al-haq, na hii ndio kauli ambayo alikuwa akiifutu nayo al-Imam Ahmad na ndio haki. Na vile vile amepokea Abdullah bin Ahmad mtoto wa al-Imam Ahmad katika kitabu chake asema suila abi wa ana asma an al-jum'a hal tusalla qabla an tazula ash-shams. Asema huyu Abdullah bin Ahmad ya kwamba aliulizwa babangu na mimi nasikia juu ya swala ya Ijumaa, je, swala hii hal tusalla qabla an tazula ash-shams, je, yaweza kuswaliwa kabla ya jua kupendukia? Akasema al-Imamu Ahmad, in salla qabla az-zawal fala ba's, lau kama mtu ataswali au itaswaliwa kabla ya zawal fala ba's, hapana makosa. Na vile vile itakaposwaliwa wakati ambao si wa zawal au baada ya zawal pia vile vile hapana nini makosa. Kwa hadithi ya Amr ibn Murra an Abdullah ibn Salama anna Abdullah ibn Mas'ud salla bihim al-jum'a dhuha. Kwa hadithi hii ambayo tuliisoma ya Abdullah ibn Salama asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliwasalisha wao sala ya Ijumaa wakati ambao ni wa dhuha, wakati ambao ni wa dhuha. Sasa baada ya hapa twataja yale mambo ambayo au zile adabu ambazo mtu ataka azitekeleze kabla ya salatu aljumaa. Mambo gani ambayo yampasa Muislamu ayafanye kabla ya kwenda kusali sala ya Ijumaa? Jambo la kwanza, wujubu al-ightisal li salati aljumaa, wajibu wa kuoga kwa ajili ya kwenda sala ya Ijumaa. Na mtu kuoga kwa ajili ya kwenda salatu aljumaa inaanza saa ngapi? Baada tuluu alfajr, baada ya alfajiri kuchomoza. Lau kama ataoga kabla ya alfajiri itakuwa haijuzu, kwa sababu ya kwamba wakati ambao ni wasawa ni baada ya kuingia alfajiri, kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jaa ahadukum aljum'a falyaghtasil, mmoja wenu atakapokuwa iwaja au iwajitayarisha kutaka kuja kusali swala ya Ijumaa, falyaghtasil, basi na aoge. Kwa hivyo kule kuoga kwa ajili ya swala ya Ijumaa ni jambo ambalo la wajibu, na hapa ni jambo ambalo bil asaf wanaume wengi wanafanya tahawun na kupuuza jambo kama hili au sunna kama hii ya kufanya nini, ya kuoga. Na pengine yeye ana nafasi ya kwenda kuoga wakati ule, lakini hata habari hana. Yeye wafanya kazi zake mjini, yuenda posta, yuenda kulipa bili ya taa, yuenda kulipa bili ya maji na ya simu, alafu aseme kama nikimaliza nitashuka moja kwa moja msikitini. Akaenda msikitini, yanuka jasho, jasho la mkatika, yuwatawadha jasho, enda tafuta mahali kwenye feni kama hapa akae, jasho la mpiga ili apate kupata upepo. Lakini bwana yule yule ikiwa atakuwa yeye yuenda wapi? Yuenda kwenye harusi, anaalikwa kula chakula cha lunch saa 6 Islamic Center au Mombasa Women. Ikiwa Jumamosi enda kazini, asubuhi warudi saa 6, amwambia mkewe, kanzi yangu nyoshee, alafu baada ya kunyoshea unifukizie. Afukiza kanzu, yatiwa manukato, kwa sababu enda wapi?
Enda kusali salatu, enda kwenye nikaha kweli, lakini kwenda kwenye nikaha pale na kule kwenda katika nini hiyo, bora ni wapi? Wewe enda kwenye nikaha, hukuambiwa kwamba ni sunna ukienda kwenye walimatul arus uoge, hukuambiwa kwamba nioge, lakini unaambiwa kwamba kwenda salatul jumaa ni jambo ambalo la wajibu. Sasa jambo jingine ambalo la kusikitisha ya kwamba sisi leo siku kama hii hatuwezi kuiadhimisha tukaitukuza kuonyesha kwamba ni siku yetu, basi wallahi hata mavazi yasikitisha. Mavazi, utakuta mtu anayo nafasi ya kwenda Ijumaa, anayo nafasi ya kwenda nyumbani, akajitayarisha akavaa kanzu, atakwenda na shati na suruali, na nafasi anayo ya kwenda nyumbani, lakini utamuona ankwenda Jumaa amvaa shati na suruali. Jamaa, na Mwenyezi Mungu atuambia khudhu zinatakum inda kulli masjid, khudhu zinatakum inda kulli masjid, yani vaeni mapambo yenu wakati mnapokwenda msikitini. Tuko wapi sisi na kuadhimisha yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyoamrisha kuadhimishwa? Hadithi ya pili ambayo aliipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri asema ashhadu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala الغسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم. Asema Abu Sa'id al-Khudri, nashuhudia ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu annahu qal, ya kwamba alisema alghuslu yawm aljumua, yani kuoga siku ya Ijumaa, wajibun, ni jambo ambalo la wajib, ala kulli muhtalim, kwa kila ambaye alobaleghe. Wa an yamassa min tibin in wajadahu, baada ya kuoga ajitie manukato ikiwa atakuwa anao yale manukato. Wa an yamassa min tibin, na ajitie manukato in wajadahu, endapo atakapokuwa nayo. Kwa hivyo ni wajibu kwamba wanaume wataka wajitengeze wakati wanapokwenda wapi? Katika swala ya Ijumaa. Si swala ya Ijumaa wende wewe umvaa shati lako la kazini, lakini ukawa una nafasi wewe, ikiwa unaalikwa harusi, ya kwamba ukaenda harusini ukaoga, ni jambo ambalo si zuri na laonesha kwamba wewe hutekelezi. Na kuoga ni jambo ambalo la wajib kama tutakavyokujaona. Na hadithi nyingine ambao aliipokea al-Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah bin Umar asema anna Umar radhiyallahu anhu bainama huwa qa'imun yakhutubu yawm al-jum'a. Abdullah bin Umar asema Umar radhiyallahu anhu babake siku moja alipokuwa yuwatoa khutba siku ya Ijumaa, idh dakhala rajulun min almuhajirin alawwalin min ashabi an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Babake alikuwa atoa khutba, yuko juu ya mimbar, akaingia moja katika watu wa muhajirina wa mwanzo katika masahaba wa Mtume. Katika riwaya nyingine mtu huyu alikuwa ni Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Umar yuko juu ya mimbar, fanadahu, Umar akamwita, aya saa hadhihi, saa gani hii ambayo wewe mkuja katika Ijumaa, mbona mkuja saa hizi? Yule bwana akamwambia, yani Saidina Uthman yuaulizwa na nani? Na Saidina Umar, huu wakati gani shekhe wewe mkuja? Hebu angalia kama leo khatibu amuulize mtu, shekhe, mbona unachelea wewe kila siku? Itakuwa maneno yuko katika khutba zungumza na mtu, yuko katika khutba zungumza na mtu, mambo gani tena haya? Siku moja kulitokea kisa, watu wakaona jambo la ajabu, wakapiga kelele. Msikiti wa Shibu twasali swala ya Ijumaa, na khatibu alikuwa ni almarhum Sheikh Ali Nahdi rahimahullah. Sasa katika kule kuhutubu, mara ghafla ile spika ikawa ina matatizo. Yule bwana muadhini airekebisha, Pale pale Sheikh Ali akashuka katika mimbar, akaenda akaitengeneza ile spika. Allahu akbar! Ikawa ni maneno kweli kweli, watu wankaa wateza dumna. Jamaa, habari hii munaisikia? Habari gani? Watu manake leo Sheikh Ali anshuka juu ya mimbar akaenda akatengeza spika. Haya mambo gani hapa? We mwenyewe akaja akasikia siku ya Jumapili, Ijumaa iliyofuatia, watashibu iwake moto. Akawa mkali Sheikh Ali marehemu, watashibu yake moto. Akawaambia jamaa, someni. Mtume amfanya haya mambo mara ngapi? Amfanya mara ngapi? Ankata khutba yake. Mtume ashawahi kuwa katika khutba yuwa khutubu, akaja bwana mmoja akawa ataka kufundisha Uislamu. Mtume akateremka katika mimbar, akakaa kwenye kiti, akamfundisha ule bwana, akampa mawaidha ya Uislamu. Alipomaliza akarudi katika mimbar, akaendelea na khutba. Hebu leo tufanye sisi, mtaambia jamaa, lolo haya mambo siku hizi mwishowe bwana mtu atatoka ende akanwe juice nje ya msikiti, arudi aendelee na khutba. Hii ndio hali ambayo, na yote ni kwamba watu hawasomi na hawataki kusoma. Kwa hivyo Sayyidina Abu Umar radhiallahu anhu amuuliza yule bwana, huu wakati gani wa kuja Ijumaa? Sayyidina Uthman akamwambia, inni shughiltu falam anqalib ila ahli hatta sami'tu at-ta'dhin, mimi nilikuwa ninashughulishwa na kazi yangu, napata kazi huko, sikurudi nyumbani mpaka niliposikia mwadhini. Falam azid an atawadda, sikuzidisha lolote, niliingia nyumbani nikatawadha. Faqala Umar, Umar akamwambia, walwudhuu aidan, tena untawadha baada ya kwamba unchelewa hukuoga. Walwudhuu aidan, tena untawadha hukuoga. Waqad alimta anna rasul Allah sallallahu alayhi wasallam kana ya'muru bilghusli, na wewe wajua ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiamrisha watu waoge. Mtume alikuwa akiamrisha watu waoge, wewe hukuoga, wewe untawadha. Yani jambo kama lile akafanya nini? Akamlaumu nalo Saidina Uthman. Sasa ikiwa hili linitokea kwa nani? Kwa masahaba wawili ambao ni wakubwa, Umar na Uthman, kwa mtu mwingine mimbabi au la. Jambo la kwanza ya kwamba kule kuchelewa, na leo watu wachelewa, bali kuna watu wengine ukaa kama nilivyosema katika darsa iliyopita, na pengine yuko nyumbani. Na nyi wanawake mkiwaona wanaume wako majumbani siku ya Ijumaa, imfika saa 6 kamili, mtoe mbio, mwambie pata, toka toka toka, au manake huji kupata chakula leo, toka. Mshikilie kani, umtoe, ende zake Ijumaa, ende mapema msikitini, ende mapema msikitini, kama tutakavyokujaeleza katika adabu zinazofuatia. Amepokea al-Imam Ibn Majah kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna hadha yawma Eid ja'alahu Allahu lilmuslimin, hakika siku hii ya Ijumaa ni siku ya Idi, Mwenyezi Mungu ameifanya kwa Waislamu. Faman jaa aljum'a falyaghtasil, yoyote atakayekuja kusali sala ya Ijumaa falyaghtasil, na aoge. Wa in kana tibun falyamassa minhu, na ikiwa ana nini, ana mafuta mazuri ajipake. Wa alaikum bisiwak, na mkija pigeni mswaki pia. Watu wasijipambe wakenda makazini, watu wasijipambe akijua kwamba leo nenda onana na mkubwa wangu na mkubwa fulani peke yake, bali aule ya kujipamba ni wakati kama siku kama haya ya Ijumaa, na mtu wakati anapokwenda kutekeleza ibada yake. Wewe ikiwa ile kanzu yako hutaki pasi iharibike, basi afadhali iharibike msikitini kwa kwenda kumsujudia nani? Kwa kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanayofungamana na nini, na siku ya nini, ya Ijumaa. Jambo la pili, istihbabu tajammul wasiwak watatayub lirrijal, upendekezo wa kujipamba na kupiga mswaki na kujitia manukato Siku ya Ijumaa kwa wanaume. Ina maana ya kwamba adabu nyingine au adabu ya pili miongoni mwa adabu za Ijumaa ni kujipamba na kupiga mswaki na kujitia manukato kwa wanaume. Kwa hadith alipokea al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tabarani kutoka kwa sahaba Abu Ayyub al-Ansari asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man ightasala yawm al-jum'a ومس من طيب إن كان عنده ولبس من أحسن ثيابه ثم خرج حتى يأتي المسجد فيركع ما بدا له ولم يؤذ أحد ثم أنصت حتى يصلي كان كفارا لما بينها وبين الجمعة الأخرى. أسمى متوم صلى الله عليه وسلم من اغتسل يوم الجمعة, yoyote yule ambaye atakayeoga siku ya Ijumaa kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya Ijumaa, wamassa min tibin, na akajitia manukato, in kana indahu, ikiwa yale manukato anayo. Lakini leo mtu hana wakati, na pengine mkewe amtegezea, lete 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 bwana, lete bwana. Lakini ikiwa ni harusini amwambia namna gani bwana, ni kanzu yangu nyeshee bwana, nenda kwenye harusi bwana. Ala, kumvatu kule kule kwenye holi kuna watu na msikitini kuna nani? Ikiwa kwenye holi kuna watu na msikitini kuna nani? Watu wanadharau dini ya Mwenyezi Mungu, na ndio kaona kama maadamu tuidharau dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hali zetu hawezi kuzigeuza mpaka sisi tujibadilishe, tuitilie umuhimu dini yetu na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu alioamrisha watu yatilie umuhimu. Halafu asema walabisa min ahsani thiyabihi, akavaa katika zile nguo zake nzuri. Kwa hivyo tunajua katika hii ina maana ya kwamba min adabi aljumua, miongoni mwa adabu ya siku ya Ijumaa atajammul, yani kujipamba. Atajammul, kujipamba, jipambe. Wala mkeo asiwe na wivu akasema mbona mume wangu ajipamba, hawenda wenda ongeza. La, mwambie nde kwa ajili ya Ijumaa. Na leo ni siku gani? Ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ni wajibu ya kwamba ni jambo zuri ya kwamba mtu afanye nini? Ajipambe, kwa sababu Mtume asema walabisa min ahsani thiyabi, avae katika zile nguo zake nzuri. Hat thumma kharaja, kisha akatoka akafika msikitini akaswali swala ya sunna, swala za sunna kadri atakavyojaliwa, asiudhi mtu, akanyamaza mpaka akaswali. Ile itakuwa ni kafara ya madhambi yake baina ya Ijumaa ile aliyoiswali mpaka Ijumaa nyingine. Kafara ya nani? Ya madhambi yake. Kwa hivyo siku ya Ijumaa watu watakawavae nguo nzuri. Lau mtu vile vile atakuwa na nguo zake maalum za siku ya Ijumaa, basi itakuwa ni afdal na vile vile ni sunna. Leo utakuta kwamba majumbani mwetu sisi tuna nguo zetu maalum siku za Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Ikiwa wenda kazini huwa una nguo zako maalum, na ikiwa siku ya Jumapili na holiday huwezi kuvaa shati la kazini, utatafuta t-shirt yako pengine mtu na jinsi yake kuonyesha kwamba leo ni siku ya nini, ya holiday. Na nguo za kazi anazo, pengine ana mpaka suti, ana mpaka tai, lakini hana nguo alizoziweka kwa ajili ya Ijumaa. Tumsikizeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith aliipokea al-Imamu Abu Daud na Ibn Majah kutoka kwa Abdullah bin Salam asema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mimbar siku ya Ijumaa akisema, ma ala ahadukum law ishtara thawbaini liyawmi aljum'a siwa thawbai mihnatihi, kwa nini mmoja wenu hawi akawa yeye atakuwa ni mwenye kununua nguo mbili ambazo zitakuwa ni siku ya Ijumaa, mbali na nguo zake za kazi, akawa zile nguo mbili ni nguo ambazo atakuwa nazo katika siku ya Ijumaa. Na ndivyo alivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Ijumaa Walikuwa akijipamba, walikuwa akivaa nguo zao vizuri, na hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo adabu aljumaa, adabu za Ijumaa, alghusl ni kuoga, atajammul kujipamba. Na asema mwanachuoni Al-Imam Ibn Rushd katika kitabu chake Bidayatul Mujtahid, wa adabu aljumua thalatha, adabu za Ijumaa ni tatu: atib, kujitia manukato, wasiwak, na kupiga mswaki, walibas, na kuvaa nguo ambazo ni nzuri. Adabu ya tatu, atarghib fi tabkiri ila aljumaa, watu kuhimizwa kwenda mapema katika siku ya Ijumaa ni katika adabu aljumaa. Ahbab, twapenda kuwakumbusha kwa nini haya maudhui tukayazungumza. Kwa sababu ya kwamba hii ni ibada, na jambo ambalo la kusikitisha ya kwamba ibada kama hii yampitikia Muislamu na hajui namna kuitekeleza, kama ambavyo tutafanya makosa katika swala, yampitikia kila wiki, lakini ahkam zake akawa hasijui. Aweza kwamba yeye waswali Ijumaa, Ijumaa yake iwaiharibu kwa mambo ambayo asiyajua na kusoma hataki. Hii ndio hali ambayo iliyoko. Kwa hivyo at-tabkir ila aljumaa, watu kurauka kwenda mapema siku ya Ijumaa. Ikiwa wewe huna kazi, unjiajiri, siku ya Ijumaa ni siku ambayo watu watakawende mapema, kama ilivyokuja katika hadithi alipokea al-Imamu Ahmad kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana yawm al-jum'a qa'adat al-malaika ala abwab al-masjid fayaktubuna man jaa min an-nas ala manazilihim. Asema inapofika siku ya Ijumaa, malaika hukaa katika milango ya msikiti, fayaktubun, wakawa wanaandika man jaa minan nasi ala manazilihim, wale watu wanaokuja kutoka majumbani mwao. Kuna ambaye mwenye kuja mapema malipo yake akawa ni kama ambaye alochinja ngamia akatoa sadaka. Kuna ambaye anayekuja baada yake malipo yake ikawa ni kama yule ambaye alochinja ng'ombe akatoa sadaka. Na kuna yule ambaye manake anayekuja mapema malipo yake ikawa ni kama mtu alochinja nini, mbuzi akatoa sadaka, alafu alochinja nini, kuku akatoa sadaka, alafu alochinja yai. Naam, yai, yani alitoa sadaka yai, alitoa sadaka yai. Allahu a'lam kama ni kuchinja hawa wanyama au ni kutoa sadaka. Ni muhimu ya kwamba malipo atakayopata mtu ni kama malipo ambaye alitoa nini, alitoa sadaka ngamia, alitoa sadaka ng'ombe, kutoka maana ule mapema ambao alikuja nao. Alafu akasema fa idha adhana almuadhdhin, muadhini akiadhini, wajalasa alimamu ala almimbar, na imamu akishakaa katika mimbar, tuyat as-suhuf, yale madaftari ya malaika wanayafunga madaftari yao. Wadakhalu, wakaingia msikitini, yastami'una dhikra, wakisikia mawaidha. Kwa hivyo leo ni jambo ambalo watu wengi hawalijui ya kwamba siku ya Ijumaa malaika wakaa kwenye milango ya msikiti, anayeingia mapema malaika wamwandika. Wewe waonaje ya kwamba kila siku ukiingia msikitini waandikwa na malaika katika daftari? Wanaokuandika nani? Afdalul makhluq, min afdalil makhluq, katika viumbe bora ambao ni nani? Almalaika. Waandika jina lako ya kwamba Said bin Muhammad ankuja mapema, ankuja mapema, ankuja mapema. Fakhri au si fakhri hiyo? Na ukawa kila siku. Lakini anna lana dhalik, leo tuko wapi na haya ya kwamba watu kama barazani, watu kama maskani, mpaka wakati wa adhani ya pili asikia khutba ya pili, Tena watu wamsalia Mtume au wastaja masahaba wabesa Allahu Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, ndio yuwashuka nyumbani kwake yuwatawadha akimbilia wapi? Msikitini. Wewe umpata fadhila gani za Ijumaa? Wenzako wankuja mapema hapa wakaandikwa na malaika, wewe ulikuwa ufanya mateso na wafa hivyo hivyo, wewe wangoje mpaka uritae ndio sasa waja mapema. Ulikuwa wapi na nguvu zako? Ni jambo ambalo la kusikitisha sana, na watu wanatahawun katika masala kama haya. Watu waje mapema, wakija mapema, haya ndio fadhila ambayo watapata. Katika hadithi nyingine alaipokea al-Imam Ahmad na At-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir, hadithi ya Abi Umama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taq'udu al-malaika يوم الجمعة على أبواب المسجد معهم الصحف يكتبون الناس فإذا خرج الإمام طويت الصحف. أسمى Mtume صلى الله عليه وسلم, تقعد الملائكة, hukaa malaika siku ya Ijumaa, ala abwabi almasajid, kwenye milango ya msikiti, maahum as-suhuf, wakiwa na vitabu, yaktubuna an-nas, na wakiwaandika watu. Fa idha kharaja al-imam, imamu anapotoka kupanda mimbar, sasa vile vitabu vyote vinafanya nini? Vinafungwa, hawaandiki tena watu. Halafu jambo jingine katika miongoni mwa adabu, watu wakatazwa juu ya suala la kuchelewa, juu ya suala la kuchelewa. Watu wachelewa kuja Ijumaa kama tulivyotaja katika hadithi ya Uthman. Adabu nyingine miongoni mwa adabu za Ijumaa, fadlu almashi ila aljumaa, fadhila za kutembea kwa miguu. Yani kutembea kwa miguu kwenda kusali swala ya Ijumaa kuna fadhila zaidi. Na ikiwa ni mbali, msikiti uko mbali, ni wa kwenda na gari, la basa kwenda na gari, lakini ukienda kwa miguu, kwa sababu kila hatua utakaokwenda utakuwa wewe una nini? Una fadhila. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo tuliisoma nyuma ya Aus ibn Aus al-Thaqafi ambao aliipokea al-Imam Ahmad, man ghassala waghtasala wabaka wabtakara wamasha, mahallu shahid wamasha, akatembea, walam yarkab, na asipande, kana lahu bikulli khutwa amali sana ajru siyamiha wa qiyamiha, atakuwa yeye katika kila hatua ambayo step atakayo manake atakayopiga ni kama malipo ya amali ya mwaka mzima, ujira wa mwenye kufunga na kusimama kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya qiyam. Adabu nyingine miongoni mwa adabu ya siku ya Ijumaa, at-targhib fi qira'ati surati al-Kahf, ukokotezwa wa kusoma suratul Kahf lailat al-jum'a, usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, yani Alhamisi au siku ya Ijumaa. Hata wanawake pia waingia katika fadhila hii, waweza kusoma suratul Kahf nyumbani kwako, ina fadhila usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa ama mtana, kwa hadithi ambao Sheikh Al-Albani ameisahihisha katika Sahih at-Targhib wat-Tarhib kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man qara'a surat al-Kahf fi yawm al-jum'a au laylat al-jum'a adaa lahu min an-nur ma bayna al-jum'atayn. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qaraa, yule ambaye atakayesoma sura al-Kahf siku ya Ijumaa au manake usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, adaa lahu min an-nur ma baina al-jum'atayn, Mwenyezi Mungu atamtia nuru baina ya Ijumaa mbili, atamweka katika nuru yake baina ya nini? Kati ya Ijumaa ile mpaka Ijumaa nyingine. Kwa hivyo hii ni fadhila isitupite ndugu zangu Waislamu, ya kwamba wewe usisahau ikifika siku Alhamisi baada al-maghrib soma suratu Al-Kahf. Jana ninauliza swala, dua gani Ya kusoma usiku wa kuamkia Ijumaa au Alhamisi usiku. Ni mambo yaliyothubutu kama kumsalia Mtume au kusoma Suratul Kahf, adhkarul masa. Haya ndiyo mambo na ad'i ambazo zilizothubutu kwa mtu kusoma katika masiku kama yale. Jambo jingine miongoni mwa adabu za Ijumaa, no. Al-akh sema kumsalia Mtume. Kumsalia Mtume vipi? Kumsalia Mtume kama alivyofundisha, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad, na ziko sampuli kama zilizothubutu katika riwaya. Na kuna baadhi ya sala ambazo katika vitabu ziko, kama katika kitabu cha Dalailul Khairat, sijui Allahumma salli sallim ala nini, Allahumma salli sallim ala nini, hazikuthubutu kwa sababu ya kwamba leo tabu ambayo iliyoko watu hupewa vijitabu vya dua wakawa hawajui yasoma nini, hasa wake zetu ndani ya majumba, mama zetu. Utakuta mtu akujia dua akwambia hii ni dua utasoma baada ya suratu Yasin. Hakuna dua kama hii. Na dua nyingi watu pawa wakawa watu wasoma, ukamwona mtu anshika Ratibul Haddadi. Ratibul Haddadi ni dua gani? Soma dua adhkar ambazo mtume wako ankufundisha. Au watu mtu akaambiwa kwamba soma salatu naria, na nawaambia msisome salatu naria, haifai kusoma, ni shirk. Tayib, baadhi ya masala mengine ambayo yanayofungamana na siku ya Ijumaa. Kwanza kabisa, salatu aljumaa haifai kusaliwa isipokuwa kwa jamaa. Huwezi kusali salatu aljumaa ya kwamba wasali peke yako na swali Ijumaa. La, salatu aljumaa lazima isaliwe kwa nini? Kwa jamaa. Na jamaa hata watu wawili wasali, mmoja akatoa khutba, mmoja akafanya nini? Hakuna cha masala ya watu 40. Kauli ya watu 40 pamoja na kwamba ni kauli ya madhhabi ya Kishafi, lakini haina dalili katika hadithi, haina dalili ya hadithi. Wala tukisema hivi mtu asakisema wamsikia na amani, sasa akosa adabu. Si kosa adabu, ni kauli ambayo haina dalili, na ndio tunsomesha na mashaka zetu. Jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo muhimu yanayofungamana na siku ya Ijumaa ni kwamba al-a'dharu al-mubiha litarki al-jum'a, udhuru ambazo zinazoruhusiwa mtu kuacha swala ya Ijumaa, kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea al-Imam Abu Daud kutoka kwa Tariq bin Shihab, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-jum'atu haqqun wajibun ala kulli muslim, Jumaa ni haki na ni wajib kwa kila Muislamu, fi jamaa, kusali kwa jamaa, illa arba, isipokuwa watu wangapi? Watu wanne. Abdun mamlukun, mtumwa ambaye alotamalakiwa, slave. Huyu ni mtu ambaye manake Ijumaa amesamehewa, amepewa udhuru, si kwamba ati uko kazini. Kutamalakiwa slave ni kitu mbali, ni kwamba bwana, saa nyingine nina kazi, meneja hataki toke, bata kazi kwa sababu ya swala ya Ijumaa, kwa sababu kuna watu wengine utoba, lakini si udhuru, si udhuru, bata kazi, kwa sababu haiwezekani akukataze jambo la ibada na kwenda kuswali swala ya faradhi, makosa. Jambo la pili, mtu wa pili, imraa, mwanamke, haimpasi swala ya Ijumaa, akenda akaswali haina tatizo. Au sabi, ama mtoto, haimpasi, lakini akenda kama kujifunza hapana makosa. Au maridh, au mgonjwa. Au baadhi ya wanazuoni hapa wakamweka yule mtu ambaye alofikwa na madeni mazito, akawaiwatafutwa kufungwa, akawaiwekimbilia nafsi yake, hana namna. Au mtu ambaye anayetafutwa na hakim ambaye ni dhalim, atakwenda kumdhuru, huyu haruhusiwa.
Na vile vile udhuru ambao unaomruhusu mtu mathalan kuwa taswali ya jamaa, kama udhuru wa mvua au wa baridi kali, vile vile ikawa kuna mvua kali hakutokeki, vile vile wanazuoni wasema aingia katika kusamehewa mtu kama huyo kwenda kuswali swala ya Ijumaa, ya kutokwenda kuswali swala ya Ijumaa. Ikiwa hana udhuru basi itabidi ende. Jambo jingine, yule ambaye atakayekosa swala ya Ijumaa kwa udhuru lazima aswali swala ya udhuhuri, ataswali swala ya dhuhuri. Na lau yule ambaye atapata rakaa moja, imamu akipiga salamu atainuka akamilisha rakaa ya pili. Na lau atamkuta imamu katika tashahud au ya kwamba asharukuu katika ashatoa katika rukuu, rakaa ya pili itampasa afanye nini? Itampasa asali sala ya dhuhuri. Tayib, jambo jingine katika masala yanayofungamana na hukumu ya sala za Ijumaa na adabu zake, lau Idi itaangukia siku ya Ijumaa, nini hukumu? Lau Idi itaangukia siku ya Ijumaa, hukumu yake itakuwa nini? Kwa sababu Idi mbili zinkutana, Idul Fitri alafu na salatu Ijumaa ambayo ni Idi, hukumu yake nini katika sheria? Hadith dalili aliyepokea al-Imam Abi Daud na Ibn Majah na al-Hakim kutoka kwa sahaba Abi Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, qad ijtamaa fi yawmikum hadha idani, ilitokea wakati wa Mtume ikawa idi mbili zinkutana, siku ya Ijumaa na moja katika idi mbili. Mtume akasema katika khutba, leo zinkutana katika siku hii idi mbili, faman shaa, atakaye ajzaahu aljum'a, ya atakaye, yani ajzaahu aljum'a, yamtosheleza jumaa. Sisi twaswali zote jumaa na Eid, lakini mtu atakaye aweza akaswali salatu al-Eid asije kuswali salatu al-Jumaa, aweza akata kuswali salatu al-Eid akaja akaswali salatu al-Jumaa. Lau kama ataswali salatu al-Eid kwa jamaa, itakuwa kwake yeye si wajibu kuswali sala ya Eid. Na kwa kauli ambao miongoni mwa kauli zenye nguvu hapa ni kwamba atakaa na ataswali salatu dhuhuri nyumbani, lakini itakuwa si wajibu kwake yeye kuja kuswali swala ya Ijumaa maadamu ashaswali swala ya Idi. Lau kama Idi na Ijumaa inkuja siku moja, ukiswali salatul Eid una khiari ya kuja Ijumaa, ukitaka utakuja, ukitaka kaa nyumbani, ruksa intolewa na Mtume usali salatu dhuhuri. Na hadithi zinthubutu, na ndivyo masahaba walivyokuwa walivyofanya, kama ilivyokuja katika nini, katika adilla ya kwamba wakati mmoja Ata bin Abi Rabah asema salla bina ibn Zubair fi yawm Eid fi yawm Jumaa awwal an-nahar, asema ya kwamba alituswalisha sisi Abdullah bin Zubair siku ya Idi, siku ya Ijumaa, mwanzo wa mtana asubuhi. Thumma ruhna ila aljumaa, kisha baada ya Idi sisi tukaenda kuswali swala ya Ijumaa. Falam yakhruj ilaina, hakutoka kuja kuswalisha swala ya nini, ya Ijumaa, alikuwa ashaswali Idi. Fasallaina wahdana, tukaswali kivyetu, kila mmoja kivyake. Hapa kama anavyosema baadhi ya wanazuoni, na hapa kuna kitabu cha Ahkamul Jum'a wa Bid'aha cha moja katika wanazuoni wa hadithi wa sasa, Al-Sheikh Yahya Al-Hajuri hafidhahullah kutoka Dammaj, yani aeleza adilla ya kuonyesha kwamba dalili alizozileta ya kuonyesha kwamba kusali dhuhuri ndio sawa, sio kuwata kabisa kutosali dhuhuri, kwa sababu hapa Ata asema fasallaina wahdana, tukasali kila mmoja kivyetu, kwa sababu kusali kivyao ni kwamba hawawezi kusali kivyao, kila mmoja kivyake akasali Ijumaa, kwa sababu Jumaa mpaka jamaa, ina maana alisali nini? Adhuhuri. Siku moja nilimsikia mtu akisema kuna mtu mmoja yeye ni katika vipenzi vya kumpenda, adai ya kwamba ampenda Mtume. Poleni,
Katika wale watu ambao waradi wa maulidi, alisema siku nyingine, nilimsikia akisema sisi tutakufa na mtume, na mimi nataka siku ya kiyama ya kwamba watu wakinwa maji katika haudhi ya mtume niweko pale, wakija watu pale watakunwa maji, mwambie mtume, ya Rasulullah, usiwape maji hawa, hawa walikuwa hawataki vya utajwe, hawataki utajwe, sikukufuata utajwe. Yani kisa ukisikia cha kusikitisha. Asema alikuwa katika nchi za Arabuni, tena iwazungumza kwa alaumu, yani nikasikia mambo ya ajabu, nikatoka mimi nikakasirika. Kwa nikasirika nisikia nini? Imamu yuwa khutba Eid yasema jamani, leo ni Ijumaa na ni Eid. Kwa hivyo ya kwamba yule aliswali Eid ana khiari ya kuja Ijumaa, akitaka aje asitake aje. Akasema mambo gani? Akatoka kwa hasira akaenda zake nyumbani. Ati imamu ansema vile na sawa, na watu wengi leo hawajui na masala kama haya. Lau utasema Allahu akbar, hapa kwetu huonekana kwamba ni mambo ambayo ni mageni kabisa, yanatoka wapi? Kwa sababu hataki kusoma. Tayib, naam,
Sasa katika hii kudhuru, kuna watu wafanya kazi za security, kazi ya security. Kuna watu ni masanduku, amini sanduku. Sasa hapati udhuru,
apate udhuru. Kwa nini yeye manake hajaribu kubadilisha shift? Au manake hawa ni watu ambao huwa wana off zao, kwa nini hafanyi bidii hali yoyote ya kwamba off yake akaiweka siku ya Ijumaa?
haiwezekani shaka security. Kila security na watu wengine ambao wana wewe wakawaamuru.
Naam. Lakini sasa hivi manake lazima manake yeye afanye vyovyote afight katika jambo kama hili.
Sasa tufanyaje?
Sasa manake aangalie, ndio itakuwa manake mkosa kazi. Ndio sasa ikiwa litamfanya yeye afanye jambo kama hili bwana kwa sababu ya riziki na hali ya kuwa aweza kubadilisha badilisha. Lau itakuwa ni hapana hapana, pengine tuweza kusema ni udhuru, lakini bado haiwezi kukubalika kiurahisi kwa maana udhuru wa kisheria, kwa sababu ya kwamba ruksa ikitolewa kiholela itakuwa mwishoni machezo.
Si kiholela, maanake mtu afanya kazi ya security, situsubiri security wa kukutana na anaandikwa kazi yake katika intelligence kwa katika na ana wakubwa zake wa kuamuru.
Naam.
Sasa fanya
Sasa afanya nini?
au saa nyingine kama hivi, wewe ndiye kashia, wewe ndiye masuli ya hawa watu kutazama sasa na kazi ya kufanya kila siku, utaondoka vipi?
Naam.
Useme mimi ya Ijumaa uambie watu mamilioni ya pesa uondoke.
Wallahi nafikiri iko kauli ambayo manake sikumbuki nilisoma wapi, yani ya kwamba moja katika wanazuoni au katika fatwa sijui katika Lajnatu Daima wakitoa udhuru katika masala ya hirasa, kulinda, iwapo manake ni katika masala ya ulinzi na nini, na itakuwa hapana jambo, ni jambo aliruhusu. Lakini sasa sisi twasema ya kwamba isiyo ni rahisi mtu kutumia fursa kama hii. Kuko mahali ya kwamba niliwahi kusoma mahali katika fatawa, imma katika Lajnatu Daima nisahau, pengine inshallah siku nyingine nikija nikikumbuka tutakuja eleza
Na pamoja na ile waliofanya kwa mtu imamu waswalisha wao mlinda.
wao. Yani ya kwamba nafikiri katika fatawa Lajnatu Daima wameruhusu, ingawa Sheikh Ibn Uthaymeen alikataa, hakukubali swali kama hili. Naam, ikiwa ni masala ya kulinda baba, kwa sababu inkuja mtu ni mlinzi akaenda akiswali swala ya jamaa pataibwa pale, wakatoa fatwa kwamba yajuzu, na uhakika kabisa ni kitu ambacho amewahi kukisoma. Mambo yaliyokatazwa katika siku ya Ijumaa. Mwanzo kuna masala mengine ambayo ya kibid'a katika siku ya Ijumaa kwenye swala ambayo yafanyika kwetu sisi. Sunna hasa iliyothubutu kwa Mtume ni muadhini mmoja. Muadhini miwili ilikuja kwa sababu, na hiyo miadhini miwili pia ilikuwa haiadhiniwi msikitini wakati wa Saidina Uthman, yani ilikuwa ikiadhiniwa kwenye soko na penye ndia, ili watu wafanye nini? Kusikia. Haikuadhiniwa wapi? Msikitini.
Kwa hivyo muadhini ambao uliothubutu katika siku ya Ijumaa ni muadhini mmoja na khutba ni moja, hakuna khutba mbili. Khutba ni moja, na pale khatibu anapopanda juu ya mimbar, na khutba yazungumzwa kwa lugha yoyote. Wengine wasema kwamba ni lazima ahkam, masala ya ahkam, khutbatul haja yatosha. Masala ya kuba khutba ya Juma ina ahkamu zake, himdi, salatu ala nabii, wasia. Haya yote ni katika maneno ya mafukaha ambao ndani yake hakuna dalili. Hatusemi kwamba tuwakosoa, lakini hakuna dalili. Shanfahamu? Kwa hivyo mtu akisoma khutbatul haja na kuhusia watu yatosha. Jambo jingine ambalo katika bid'a za khutba ni khatibu kuingizwa kama bwana harusi na mubashir na gongo, ukaona ya kwamba iwaingiwa na juu yuko nani, ye yuko mbele, khatibu yuko nyuma. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan. Haya ni mambo ambayo jamani hayafai, bid'a. Jambo la pili jingine ambalo linafanyika katika misikiti yetu, na anayeasikia tafadhali aliyate, mwadhini wa pili kabla ya mwadhini kuadhiniwa huadhiniwa mwadhini. Kukiadhiniwa mwadhini, watu msikiti mzima wakasimama wakaswali rakaa mbili. Baada ya kusali rakaa mbili ndio khatibu akapanda juu ya mimbar, sio sijui kukaadhiniwa mwadhini mwingine au kitu kama hichi, yani akapanda juu ya mimbar. La, zile rakaa mbili zinazoswaliwa baada ya mwadhini hakuna, haikuthubutu. Na tatizo ni kwamba watu katika misikiti yetu hii, sitaji msikiti fulani, mmoja alikuja akaniuliza, nikamwambia mwambie akupe dalili. Akiulizwa khatibu asema mimi nitafanya nini bwana na haya mambo ya kuthubutu. Waambie, na mtu yuko iwajua atakaseme misikiti yetu kuna bid'a yafanywa, khutba huwa ni mbili, ya Kiswahili na Kiarabu, sivyo? Na hii sharti ya kwamba katika vitabu vya fiqh khutba an takuna bil arabia, hakuna. Khutba ni mauidha, mauidha kwa lugha yoyote, watu wastafidi. Tena katika mimbar asisimame mtu akazungumza halafu ile kuzungumza ya kwamba watu kusali rakaa mbili.